Pwani Habari ni chaneli yako inayokupa habari moto moto zilizojiri hapa pwani na kwingi kwingineko. Kaa nasi ili
Niwatoe wasiwasi watani zetu ubaya ubwela kwamba kiwanja chetu cha New Amani Complex umekizi vigezo vya FIFA na CAF. Kwa hiyo tarehe 25 kile walichotuahidi kwamba wanalibeba, wasije wakatutilia aibu uwanja wetu ule New Amani Complex, basi waje walibebe kweli.
Ikifika hiyo siku tutawatakia heri, lakini leo tunachangia budget, hatutawatakia heri mpaka siku ifike. Lakini kachanganyikeni na wenzenu ili mwanze kutengeneza mbuzi kwenye utaratibu wenu.
Niwaombe sana, niwaombe sana ndugu zangu wa Simba wanakuja kucheza kesho kutwa. Uwanja ule tuutumie vizuri, tusije tukaong'oa viti tukaondosha haiba ya uwanja ule. Ule uwanja tucheze, na wengine watakaokuja waje kuutumia uwanja ule, bado ubakie na haiba yake, tuone kwamba unatangazwa kimataifa. Na timu tunaona leo Morocco wanakuja kucheza Zanzibar. Hii ni uboreshaji na ni sifa ya Mheshimiwa Rais kuboresha uwanja ule ili ufanye kazi na sisi Wazanzibari tunatangazika kimataifa. Kwa hiyo Mheshimiwa Mwenyekiti, kama nilivyosema, niombe sana ndugu zangu, kesho kutwa anakuja na mechi, basi wacheze mechi, tuburudike, tuone kwanza, tuone ile haiba ya mpira sasa, na kwa kuwa wanakuja wenzetu kutoka mataifa ya nje, tuenjoy ile hali ya mpira na isije kuwa vurugu na fujo, tutaondoshea sifa nchi yetu.
Kwa kumtoa hofu Mheshimiwa Chumu kwamba timu ya Simba tukijaliwa tarehe 25 kweli inacheza, lakini Simba mara hii haitokuwa mara yake ya kwanza kutumia uwanja wa Amani. Ilishacheza pale na tukamaliza salama. Nimhakikishie kwamba uwanja utamaliza salama. Kubwa ni kuiombea dua timu yetu kwa sababu tunajua inawakilisha Tanzania.
Kulike, kushare, kucomment na kusubscribe ili kupata zaidi kutoka hapa Pwani Habari.